Yuko mdau mmoja yeye ameuliza swali lake, anasema naomba nifahamishwe hivi magonjwa ya ngono yanaambukizwa kwa njia gani? Magonjwa ya ngono yanaambukizwa kwa njia gani? Na nafikiri sababu ya yeye kuuliza swali hili kama maelezo yake yalivyojitosheleza kwamba yeye alikutana na mwenza wake lakini hakufanya chochote na hatimaye amepata athari ya magonjwa ya ngono. Sasa anahoji magonjwa ya ngono yanaambukizwa kwa njia gani? Ndiyo, magonjwa ya ngono yanaambukizwa kwa njia nyingi. Yanaweza yakaambukizwa kwa kitendo cha mapenzi, yani kwa maana ya uume kuingia kwenye uke. Basi kama mmoja kati yenu ana hilo tatizo, anaweza kumwambukiza mwenzie, ama yanaweza kuambukizwa kwa kulawitiana, yani uume kuingia kwenye tundu ya nyuma, aidha ya mtu yoyote, iwe ya mwanamke au mwanaume. Hiyo pia inaweza ikawa ndio sababu ya kupata magonjwa ya ngono. Ama magonjwa ya ngono yanaweza kuambukizwa kwa kunyonyana midomo ama kunyonya viungo vya uzazi vya mwingine, labda mwanaume akamnyonya mwanamke ama mwanamke akamnyonya mwanamke. Hiyo pia inaweza ikasababisha kuleta magonjwa ya ngono. Kwa hivyo magonjwa ya ngono sio lazima watu waingie katika tendo la mapenzi tu lakini hata kunyonyana pia viungo vya uzazi, hali ya kuwa mtu ana ugonjwa mmojawapo, basi anaweza ikawa ndio sababu ya kuambukizwa magonjwa ya ngono. Kuwa makini, sio tu kutumia kondom ndio kunaweza kukapelekea usipate magonjwa ya ngono. Kuna aina nyingi ya magonjwa ya ngono, syphilis, HIV na magonjwa mengine. Kwa kuwa makini namna ya kuambukiza, sio lazima kwa kitendo cha ngono, lakini hata kwa kunyonyana na vitu vya namna hiyo vinaweza vikaambukiza. Kama una swali lolote unataka kutuuliza ama kujua, tuandikie hapa chini kwenye comment swali lako, nasi tutaliona na tutakujibu moja kwa moja. Sisi ni KimimbiHerbalclinic, kwa tiba na ushauri, karibu sana.